This month we have closing our major theme, rising to the next level from vision to victory. Na Bwana ametupeleka vizuri katika weekdays meetings, wale ambao wamefanikiwa kukuja katika weekdays meetings na pia katika shirika zetu na even Sunday services. The whole of this month tumekuwa na ibada nzuri sana ya kuongea kuhusu maono ama ndoto za maisha ama unabii wote ushainenwa kuhusu maisha yetu, na tukasema ya kwamba vision is a godly given and our vision must be connected with scripture. Lazima maono yetu yaambatane na maandiko, iongozwe na Roho Mtakatifu ili itimizwe, kwa sababu maono ambayo ni yako personal inaweza kosa kutimia kama haijapatana na maandiko. Na asubuhi ya leo wale walikuwepo katika midweek service on Wednesday, I shared with the message of enemies of our vision. Na ningetaka kumalizia leo in the first service tujue ya kwamba hata kama tuko na maono, kuna maadui wengi ambao wanainuka wakati maono inakuja. In the Old Testament and in the New Testament, every person ambaye alionekana akiwa na maono ama aliinuka atimize maono ya Mungu, aidha kwa kazi ya Mungu ama kwa maono yake ya unabii personal, alipata changamoto sana za upinzani. Na hivyo ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu, because every godly vision arise, make enemies to arise. Can I hear a better amen? So we must be very much careful wakati tuko na maono yetu, kwa sababu si watu wote watafurahia maono yako. Na ni vizuri kuelewa ya kwamba wakati Mungu amekupa maono, shetani huinuka apigane naye, kwa sababu kama kuna kitu shetani hapendi ni maono ya Mungu ikitimia katika watu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri kuelewa every vision, hata kama ni kanisani, kutakuwa na watu wa kupinga. Hata ikuwe ni kuhuduma, kutakuwa na watu wa kupinga. Hata ikuwe ni maono yako, kuna watu watapinga. Na leo nataka kuangalia maisha ya Joseph. Tuliangalia on Wednesday na tukaona details about this man of God called Joseph. Wakati aliota na akaota ndoto mbili ambazo zilikuwa zinafuatana. It was God speaking personally to him. Mungu alikuwa anamnenea kuhusu maisha yake. And that's why nilisema ya kwamba wakati Mungu anakupa maono, lazima ujue si maono tu yako, hata kama anakunenea. It involves community. It involves generation. Hallelujah. Inahusika sana na watu. Hata kama Mungu amekupa maono yako personal, si yako tu, ni ya kusaidia mataifa, ni ya kusaidia watu. Jina la Bwana libarikiwe. Maono ambayo Bwana atatimiza kwenye maisha yetu ni maono ambayo inabeba msaada wa watu wengine, kwa sababu msaada wako mwenyewe unaweza kosa kuwa msaada kabisa kama hautagusa maisha ya watu. Can I hear amen? Nipungieni mkono katika jina la Yesu. So, ni lazima ile maono uko nayo ujue ya kwamba chochote ambacho Bwana atakuonyesha, it involves other people. Can I hear amen? Hata kama ni children's home, Mungu atakupa maono, si yako, ni yako, lakini ni ya kusaidia watoto yatima na wamama ya wajane. Haleluya! Hata kama ni biashara Bwana amekuonyesha, si yako tu, ni ya kusaidia watu, kwa sababu ukiingia katika kampuni kubwa na ukuwe you are the sole proprietor, kuna watu utaajiri kwa hiyo biashara. Is it true?
Yes.
So it's not, vision is not about you. And this time we have been talking about godly vision. Maono ya kiungu ama maono ya Mungu ambao Bwana ametubebesha na anatupa na anatuonyesha katika maisha yetu ya kila siku. Kuna maono Bwana alikuonyesha miaka iliyopita na kuna maono pia Bwana anaendelea kukuzungumzia. It is not about you only, it's about other people. Wakati Joseph ameota ndoto, a very tender man, young man, very young man, alikuwa kijana mdogo sana, na Bwana akamuonyesha, alikuwa anaongea kuhusu his personal life.
Connected with other people. Kwa sababu maono yake ilikuwa ni ya kusaidia mataifa, si yake tu. Can I hear amen? Na ningetaka tuangalie neno la Mungu kwenye kitabu cha Genesis 37. Give us NIV version. Genesis 37 verse 3. Hapa tunaweza tuanza verse 1. Tufikishe around verse 10 ama 11 kama muda utaturuhusu. Some tu kwa haraka Genesis 37 verse 1 to 11 ili tuone vile maisha ya Joseph, the way the life of Joseph was shaped by his dream and vision. Jacob lived in the land where his father had stayed, the land of Canaan. This is the account of Jacob's family line. Joseph, a young man of 17, was tending the flocks with his brothers, the son of Bilhah and the son of Zilpah, his father's wife, and he brought their father a bad report about them. Verse 3. Now Israel loved Joseph more than any of his other sons, because he had been born to him in his old age, and he made an ornate robe for him. Verse 4. When his brothers saw that their father loved him more than any of them, they hated him and could not speak a kind word to him. 5. Joseph had a dream, and when he told it to his brothers, they hated him all the more. Verse 6. He said to them, listen to this dream I had. We were binding sheaves of grain out in the field, when suddenly my sheep rose and stood upright, when your sheep gathered around mine and bowed down to it. Verse 8. His brothers said to him, do you intend to reign over us? Will you actually rule us? And they hated him all the more because of the dream and what he had said. Then he had another dream, and he told it to his brothers. Listen, he said, I had another dream, and this time the sun and the moon and 11 stars were bowing down to me. When he told his father as well as his brothers, his father rebuked him and said, what is it dream you had? Will you, your mother and I, and your brothers actually come and bow down to the ground before you? Verse 11, his brothers were jealous of him, but his father kept the matter in mind. Bwana alibariki neno lake.
Amen.
Asubuhi ya leo, I want to speak about the enemies of our vision. Can I hear amen? Enemies? Can you tell your neighbor, enemies of your vision?
Enemies of your vision.
Joseph had dreamed, and God was literally speaking about his personal life. Mungu alikuwa ananena kuhusu maisha yake binafsi, si watu wengine. It was about him and him. But katika ndoto zake na maono haya, it was so much connected with other people. Kwa sababu maono nilisema si yako, inaambatana na watu wengine ambao wataweza kusaidika ama kufaidika kwa maono yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Now, these dreams about they are coming concurrently, zinafuatana. Anaona ndoto ya kwanza na anaona ya pili kama zimefuatana. Hii ilikuwa inaonyesha about his future elevation and leadership. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ilikuwa tu maisha yake ya kuinuliwa katika uongozi. It was so direct to him. Na yeye alielewa. Hata kama alikuwa mdogo, a 17-year-old person, kijana ni Gen Z wa miaka 17, Mungu anamtumia kwa njia kubwa sana na anamuonyesha mambo makubwa itakao kuja baada ya maisha yake. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hiyo ni kumaanisha hata ukiwa mdogo bado Mungu atakupa maono.
Amen.
Amen. Provided your fellowship with God is good. Because the fellowship of you and God matters so much in line to what God can say concerning your life. Na kama maisha yako itakuwa mazuri ya baadaye, italingana na ushirika wako na Mungu wakati huu. Nirudie tena, kama maisha yako ya baadaye itakuwa mazuri, italingana sana ama inaguza sana ushirika wako na Mungu wakati huu. So ushirika wako na Mungu ndio utafanya maono yako kutimia yale yote Bwana amekuonyesha. Joseph is 17 years old and God started speaking to him. Mungu anaanza kumnenea. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu alipoanza kumnenea, labda Yusufu hakuelewa kwa sababu mbeleni hakuwa ameonyeshwa ndoto. Lakini unajua ya kwamba maisha ya Joseph ilikuwa maisha ya kibali, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Mungu alifanya Yusufu apate kibali. Kwa nini? Kwa sababu alizaliwa akiwa na baba yake, baba yake akiwa mzee sana. So Biblia inasema ya kwamba God, Joseph and Jacob loved Joseph so much because he was born during his old age. Nipungieni mkono katika jina la Yesu. Hivyo ni kumaanisha alianza kupata kibali hata wakati tu alikuwa mtoto. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwonyesha ndoto mbili. Ndoto ya kwanza anasema ya kwamba Mungu akamwonyesha ndoto ya kwanza, akasema ya kwanza tulikuwa pale, we were tending grains na sheep yangu ama sheep ni ile inaitwaje ya ngano something in Swahili, how do we call it? Sheep ya ngano, ile matita ya ngano ilikuwa ni matita mengi, lakini katika ndoto Joseph akaona tita lake limeinuka sana kuliko zingine zote. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni ndoto ya kwanza. Anaona na shiva, shiva ni ile tita ya ngano, ya kwamba yake imeinuka, his sheaf rose above others. Alipoambia hiyo ndoto ndugu zake, na unajua Joseph was the second last born in the line of the family of Jacob. Yeye ndio alikuwa second last born. Last born alikuwa ni Benjamin. So alipoambia hawa wengine, Biblia inasema ya kwamba they rebuked him. Wakamuuliza kwa sababu wao walielewa interpretation direct ya kwamba kwa nini wewe unafikiria utatutawala? Na akaonyesha, Mungu akamwonyesha the same message in the two dreams. Can I get a better amen?
Amen.
Ndoto moja, ndoto zote mbili ina maana moja na imefuatana. Verse 3 and 4 imefuatana kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Biblia inasema ya kwamba tita lake la ngano likaonekana ya kwamba limeinuka kuliko matita mengine. Alipoenda kuambia ndugu zake hii ndoto, wakamwambia, kwa nini, kwani unafikiria wewe utatutawala na sisi tukuinamie? Kwa sababu katika hiyo ndoto aliona ya kwamba tita lake limeinuka na hizi matita mengine ya ngano imeanza kuinama kwa hii kubwa ambayo ilikuwa ni ya Yusufu. Yeye hakuelewa Mungu anamtayarisha kwa sababu ya maisha mazuri yaliyoko ya baadaye. Hata kama ni ya miaka kadhaa inayokuja, bado Mungu alikuwa anamtayarisha. Hivyo ni kumaanisha wakati Mungu anakunenea, it could not be today, it could not be tomorrow, it could not be next year, but one day it shall come to pass.
Amen.
Sema one day it shall come to pass.
One day shall come.
Kama ni Mungu amesema itakuja kutimia. Amen. Na nilisema wakati nilikuwa naanza nikasema ya kwamba every great victory started humbly with a vision. Chochote ambacho kinaonekana ni kikubwa, kinaonekana kimeenea sana, kilianza na maono. Every great achievement started with a vision. Sasa Joseph ameota ndoto ya kwanza, amepeana ndoto kwa ndugu zake. Biblia inasema ya kwamba wakamkemea, wakamuuliza, kwa nini unafikiria wewe utatutawala na sisi tukuinamie? And they hated him the more. Biblia inasema ya kwamba Wakamchukia zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Then the second dream, baada ya hiyo akaota ingine. Now this, it was the same dream with the same interpretation, but with a different situation. Can I get a better amen? Now, Mungu, unajua Mungu hutunenea na vile zile vitu tunajua. Hallelujah. Mungu hutunenea na zile vitu tunajua. Hata katika ndoto na maono, God speak to us with the things we know. Hakuna siku Mungu atatunenea na vitu ambavyo hatujui. Hata kwa ndoto na maono ya usiku. Nipungie mikono katika jina la Yesu. God will always speak to us in connection with what we know in nature. Kwa sababu hao ni wakulima. Joseph anaonyeshwa ngano. Sasa the second dream, anaona jua na mwezi na nyota 11 zikiinama. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jua, mwezi na nyota 11 zote zikimuinamia. Hiyo ni ndoto ya pili. It is so much connected. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jua ni baba, mwezi ni mama, na nyota 11 ni ndugu zake, kwa sababu familia ya Yakobo ilikuwa na watoto 12. Can I get a better amen? God speaks direct the way we could understand. Sana sana vile tutaelewa. Sasa yeye anaona ndoto, jua na mwezi na nyota 12 zote zimemuinamia. Anaenda anaambia baba yake hii ndoto na ndugu zake. Baba yake pia anamkemea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu baba yake alielewa interpretation, alielewa hii ni uongozi. God is speaking to this young man about leadership, about his future life. Can I get a better amen? Baba yake akamuuliza, kwa nini kwani unafikiria mimi, mama yako na ndugu zako 11 tutakuinamia? Biblia inasema ndugu zake wakamchukia sana. Amen. Ndugu zake wakafanya nini? Wakamchukia sana. Lakini Biblia inasema ya kwamba lakini baba yake akaweka yale maneno kwa roho. His father was very wise. Can I get a better amen? Baba yake alikuwa mwerevu sana. Haleluya. Aliweka hii kwa roho kwa sababu alielewa this must be God speaking to my son. Imagine 17 years. The enemies of our vision. Hallelujah. Enemies of our adui wa maono yetu. Ni vizuri kuelewa ya kwamba every vision has opposition. Kila maono ambayo imetokana na Mungu itakuwa na changamoto za watu kuipinga, na watu wale watapinga, they are not very far from you. Hallelujah. Can I get amen? Hawatakuwa mbali sana na wewe. Praise the name of the living God. Watu wale walichukia na wakapinga maono ya mtumishi wa Mungu Joseph ni watu wa nyumba yake. His own brothers, his own mother, father and brothers. Hivyo ni kumaanisha ndoto yako haiko na maadui wa mbali, ni maadui wa karibu. Can I get amen?
Amen.
Na ukielewa ya kwamba ndoto yako na maono yako itakuwa na maadui, ni vizuri utasimama imara uweze kupigana na adui wa maono yako.
Amen.
Because there are so many people who oppose your vision. They could be your brothers and sisters. They could be your relatives. They could be your church members. Amen. Na hakuna mtu hawezi tumiwa na shetani kupiga maono yako, hata kama ananena na lugha.
Amen.
Amen. Hata kama ameokoka, hata kama mnashiriki naye kanisa, anaweza tumiwa na shetani kupiga maono yako. So ukielewa hivyo, utafunguka macho uweze kujua ya kwamba maono si yao, maono ni yako, ili upiganie maono yako mpaka siku moja ifike. Joseph's enemies were his own brothers. Adui za Joseph Walikuwa ni ndugu zake. Praise the name of the Lord. They hated him because of the dream and their father's love for him. Walimchukia sana kwa sababu ya ndoto zake na pia kwa sababu baba yake alimpenda Yusufu sana mpaka akamtengenezea nguo ilikuwa nzuri na ilikuwa imerembeshwa na marangi nyingi. Na Biblia inasema ya kwamba akapenda ya Yusufu, akamtengenezea nguo ambayo ilikuwa unique kuliko nguo zingine, na alionyeshana upendo openly ya kwamba I love this man than all other 11 brothers. Nipungieni mkono katika jina la Yesu. Hii inakuonyeshaje ya kwamba hata wakati watu watachukia na wapige maono yako, bado Mungu atakuwa na wewe, kwa sababu chochote Mungu amesema kuhusu maisha yako, it doesn't matter hata kama wewe alikunenea ukiwa 17 years kama Joseph, one day it shall come to pass. Na kwa sababu ya ile chuki na kwa sababu ya ile uchungu wa ndoto na kusema ya kwamba siku moja tutakuinamia, na upande ule mwingine pia wanaona baba yake anampenda sana Yusufu. Biblia inasema ya kwamba wakamchukia sana, and the Bible says wakapanga njama kumuua. They plotted to kill him. One of the things I say and I have known in my life, katika miaka chache nimekuwa katika huduma, ni ya kwamba every godly vision, hata kama iko na maadui wengi, hata kama watapanga kukumaliza, hawataweza. Nimesema hawatafaulu. They will never succeed. Inua mkono wako sema, my enemies will never succeed.
My enemies will never succeed.
In the name of Jesus. Can you appreciate the Lord in the house? My enemies will never succeed in their opposition. Hallelujah. They plotted to kill Joseph, but instead they sold him. Walipanga kumuua. Na siku moja wakati Joseph alikuwa amebaki nyumbani na baba yake, Biblia inasema ya kwamba vijana wake wengine walikuwa kule malishoni wakichunga kondoo za babake. Sasa Yakobo akaambia Yusufu, tafadhali kijana wangu, enda ukaangalia vijana kule kichakani vile wanaendelea, alafu niletee ripoti. Bwana asifiwe. Hiyo story iko katika tu hiyo Genesis. I've been doing exegesis. Nimekuwa nikifanya my morning devotion in the book of Genesis. And I frequently read Genesis so much among other books. Na nimekuja kurealize every day wakati unasoma neno la Mungu linakuwa mpya kwako. It becomes new every day. Amen. Every hour in the morning I wake up, I read at least 3-4 chapters of this book. Na ninapata refreshment before I begin the day. Can I hear amen? Sasa wakati Yusufu ametumwa na babake kule kichakani aende, wanamuonea akiwa mbali. Alipoenda kwa kichaka akauliza vijana wa Yakobo, mmeona hapa? Akaambiwa wameenda Dothan. Na Biblia inasema ya kwamba akachukua safari kuelekea Dothan kuwatafuta huko. And then finally akawapata. Lakini akiwa kwa umbali wakasema, here comes the dreamer. Praise the name of the Lord. Here comes, hebu ona muota ndoto ndio yule. Biblia inasema ya kwamba wakapanga njama vile watamuua. Amen. But you know what? Katikati ya hizo harakati, kabla akuje akaribie pahali walikuwa, wakasema there comes a dreamer, na si dream nyingi, ni mbili tu ameota. Hivyo ni kumaanisha unaweza batizwa kulingana na maono yako, na si shida. Siseme amen. Unaweza batizwa jina kulingana na kile unaonaga na Sana. Hey, can I hear amen? Biblia inasema ya kwamba wakamwona mbali wakasema, "There comes a dreamer. Let us kill him." Na wakapanga jambo vile watamuua. Lakini kabla afike, bado they are negotiating about how to kill this man. The firstborn ambaye anaitwa Reuben, who was the firstborn of Jacob. Biblia inasema ya kwamba akasema, afadhali tusimuue, afadhali tumrushe kwa shimo, tumfungie huko, kwa sababu si vizuri kuua. It is not good to shed innocent blood. Amen. Amen. Huyu ni Mungu tu ananenea Reuben wasimuue, kwa sababu mbegu ya Mungu haitakufa. I say mbegu ya Mungu haitakufa mpaka itimize makusudi yake. Hata kama watu watapigana na wewe kwa sababu uko na maono, Mungu ako na njia zake za kukuokoa mpaka maono yako itimie kwa jina la Yesu. So they changed the debate. Kupitia Reuben, Reuben anasema afadhali tusimuue kwa sababu ni ndugu yetu na bado ni damu yetu, afadhali tumrushe kwa shimo. Amen. Na kwa sababu walikuwa firstborn, wakamsikiza. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu nipungieni mkono katika jina la Yesu. They listened to him. And then saa hiyo wakati sasa alikuwa amefika, wakasema wacha tumrushe, wacha tumfunge. All of a sudden kuna watu walikuwa wanaitwa slave traders. Slave traders ni watu wale walikuwa wananunua watumwa, wakapita. Amen. One of his brothers, I think Simon, is it Simeon or Levi? Akasema, "Let us sell him to these people." Walikuwa Egyptians. Those days slave traders ilikuwa ni biashara ambayo ilikuwa imeruhusiwa. Unlike today. Ulikuwa unaenda kwa soko kununua watumwa, watu ambao utaweza kuwatumia venye unataka bila shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungesimama kwa soko, wewe ni kununua watumwa, wale utaenda kuwatumia vile unataka. Na it was allowed in those days. So here comes slave traders. One of them says, wacha badala ya kumuua ni sawa tusimuue, afadhali tumuuze kwa hawa watu. Na hiyo ikawa a good decision to all of them. By the way, tutapata pesa. Amen. Na unajua initially walimchukia kwa sababu baba yake alimpenda, kwa sababu alimzaa akiwa na uzee. Jambo la pili, he became a dreamer. Kwa hivyo ndoto yako inaweza fanya uchukiwe. So wakamuuza. Bwana Yesu asifiwe. Na akachukuliwa, lakini kwa sababu walijua these young men, hawa vijana walikuwa very sharp, they were very wise. Wakajua kwa sababu baba yetu anampenda huyu kijana sana na ndiye alimtuma, tutaenda nyumbani kuambia baba yetu namna gani kuhusu huyu kijana. Amen. Wakararua ile nguo ambaye alikuwa ameshonewa na baba yake, coat of many colors, wakairarua, wakachinja mbuzi, wakatumbukiza kwa damu, wakapelekea baba yake. Wakaenda wakamwambia, kijana yako unayempenda sana amekuliwa na wanyama, na hii ndiyo ishara ya nguo ya kwamba imejaa damu. Na Biblia inasema ya kwamba Yakobo akalia na akahuzunika miaka mingi, akaomboleza Yusufu kwa sababu alimpenda sana. Wao wanajua ya kwamba hawakumuua, ni kumuuza walimuuza. Hawangeambia Yusufu Yakobo hivyo, they cooked the story so that it can suit them. Your son was killed by animals huko kwa kichaka, na hii ndio ishara ya nguo zake. Bwana Yesu asifiwe. To cut the long story short, wakamuuza akapelekwa Misri. Haya mambo yote ni ya kutimiza vile Mungu alisema katika opposition, Kuuawa katika hii njama hata ya kumuuza, Mungu alikuwa katika hiyo mpango. Si useme amen. God was still in the plan in the life of Joseph. Na haya mambo yote alipitia, Mungu alikuwa ndani yake. So I want to encourage somebody. I don't know what you are going through. Kama maono ya Mungu iko ndani yako, unapitia hiyo mapito, Mungu akijua na anataka. God wants you to pass through what you are passing so that one day you may realize it was God who made it to be that way. Na si shetani. Siseme amen. Ili Mungu atengeneze moyo wako wakati atakuinua, kwa sababu nimesema ya kwamba these dreams symbolized his future elevation. Haya maono ama ndoto zilionyesha kuhusu his leadership and his divine greatness. Mungu angemuinua sana akuwe second in command in Egypt, akuwe prime minister Misri. Sasa Mungu lazima angetayarisha moyo wake kwa kumpitishia magumu, ili siku atakapoinuliwa hata kiburi itakuwa imeisha. Hata hiyo amen. Hata bitterness itakuwa imeisha, hata maringo itakuwa imeisha. Jina la Bwana libarikiwe. Yale mapito Bwana anakupitishia kaa kupitia maono yako inaambatana na kule unaenda. The more the battle, the more the victory. Can I hear amen? Every big vision attracts jealousy. Every godly vision attracts challenges. Amen. Wakamuuza, wakapelekea babake ripoti ya kwamba kijana yako amekuliwa na ameuawa na mnyama, na hizi ndio nguo zimeloa damu, ishara ya kuonyesha ameuawa. Wakadanganya babake, na babake Biblia inasema akaomboleza Yusufu miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Now, in the next few minutes, just allow me nikukumbushe, vision often invites jealousy and resistance. Amen? Not only your personal vision, even ministry vision. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri kuelewa, hata wakati unaitwa, si watu wote watakubaliana na mwito wako. Can I hear amen? Wengi watasema ni kujiita umejiita. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nilikuweko initially when I was being in this ministry 15 years ago, and I felt God had called me. Kuna watu waliamini mwito wangu na wengine wakakataa, wakasema huyu Johnson ni kujiita amejiita, tumpe tu siku chache atarudi hapa hapa. Tuseme amen. Haleluya. Atarudi wapi? Wakanipa siku, wakanipa wiki, wakanipa miezi. Now imagine the far God has taken me. Can I hear amen? Kwa sababu maono ita attract battles. Na usifikirie ya kwamba you are very special, ati wewe ndio uko na mwito tofauti kuliko wengine. Watu wote ambao washaitwa na watu wote washaitwa maono wamepitia hii njia. Hii ndio njia Mungu anapitia akifanya mtu mkubwa. Can I hear amen? This is the only way God makes sure anapitishia watu watakaokuwa wakubwa katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata ni vizuri uelewe, hata kama kuna a lot of enemies and oppositions and jealous people in your vision, God's favor, can you say God's favor can provoke opposition? Hallelujah. Kibali cha Mungu chaweza pigana na nguvu zote za kupinga maono. One of the things I realize here, Biblia inasema ya kwamba and God was with Joseph. Hallelujah. And God was, ati Mungu Alikuwa pamoja na Yusufu. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba hata kama kuna pingamizi nyingi na kuna a lot of opposition, God's favor will provoke every opposition. Na opposition ni ya kufanya mioyo yetu ikuwe na spiritual stamina, tukuwe na nguvu ya kiroho ya kupambana na nguvu zote za kupigana na ndoto zetu. Haleluya! Lakini kibali cha Mungu kiko nasi, siku moja tutatoboa. Nimesema siku moja tutatoboa. Haleluya! Sema siku moja nitatoboa. Kama ni Mungu amesema itakuja kutimia. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ni Mungu alikuonyesha itakuja hata kama inapigwa. Praise the name of the Lord. Kama ni unabii ulitokana na Mungu na si kwa sababu ya nguvu za ugali, siku moja itatimia. Nimesema siku moja itatimia, hata kama watapinga namna gani, one day it shall come to pass. Can I get a better amen in the house of God? Inua mkono wako, sema siku moja itatimia. Sema lauda, sema siku moja itatimia katika jina la Yesu, because God's favor will provoke every opposition. Praise the name of the Lord. Kibali cha Mungu kitapinga nguvu zote za upinzani katika maisha yako. Kama ndoto imetokana na Mungu na ni Mungu alisema, hakusema hatujaribu, hakusema hatufurahishe tu, alisema atimize. Yeye ni mwaminifu. In the book of Genesis 41, kwa sababu ya masaa tungetaka kusoma tu very quickly. Just give us Genesis 41:39. Tuone vision. Kuna mapito mengi alipitia alipoenda kule Misri, akapigwa, akawekwa kwa jela, akakaa kule gerezani, lakini Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu alikuwa pamoja. Nimetumwa kukuambia Mungu ako pamoja nasi. Nimesema Mungu ako pamoja nasi. And for us to realize our dreams, God must be there. Lazima Mungu akuwe. Then Pharaoh said to Joseph, since God has made all this known to you, there is no one so discerning and wise as you. 40. You shall be in charge of my palace, and all my people are to submit to your orders. Only with respect to the throne will I be greater than you. 41. So Pharaoh said to Joseph, I hereby put you in charge of the whole land of Egypt. 42. Then Pharaoh took his signet ring from his finger and put it on Joseph's finger. He dressed him in robes of fine linen and put a gold chain around his neck. Wacha turudie 42. 42, 42, 42. Rudi 42. Hapo ndio maneno hii. Semeni hapo ndio maneno iko. Then Pharaoh, can we read together? Then Pharaoh took his signet ring from his finger and put it on Joseph's finger. He dressed him in robes of fine linen and put a gold chain around his neck. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa ndoto yako kufika, hautakuwa peke yako. Kuna watu watakuwa wakikuzunguka. Can I get a better amen? Bwana hatakubali uone ukiwa peke yako. Akikuinua atakuinua na ataibisha hata wote walipinga maono yako. Sasa wakati wa kuinuliwa kwa Yusufu umefika, baada ya kupita kwa shida na matatizo, kufungwa, kupigwa na kuonewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati wako wa kuinuliwa, wakati ndoto imetimia, kwa sababu kuna siku ya ndoto kutimia katika maisha ya watu wa Mungu. There is a day that is set by God, that is the day the Lord will fulfill his Farao akatoa pete yake. Hiyo ni ishara ya heshima. Ah, can I get a better amen? In those days hakukuwa na signature ya mkono ama stamp. Signature ilikuwa ni pete. Pete ndio ilikuwa imebeba muhuri, na mfalme alikuwa anaivaa akienda mahali popote ako na ufalme. Si kusema nilisahau na stamp kwa ofisi ama nilisahau kalamu, hapana. Alikuwa anabeba ufalme na authority kwa kidole. Pete ilikuwa imetosha. Can I get a better amen? Biblia inasema ya kwamba wakati wa kuinuliwa kwa Yusufu ulipofika, wakati wa ndoto yake kutimia, Farao akamuita. Haleluya! Akatoa pete yake kwa kidole, akavalisha Yusufu. Praise the name of the Lord. Akavalisha Yusufu. I like verse 42. Wakati nilikuwa nasoma hii one of the night last week, ilikoroga maisha yangu sana. Moyo wangu ukainuka, nikasema kweli kuna siku ya heshima imewekwa kwa watu wa Mungu ambao wanampenda Mungu. Akatoa pete yake, signet ring, from his finger and put it on Joseph's finger. Amen. Na hii haivalishwi kwa kidole cha harusi. Hapana, hii inavalishwa kwa kidole hii ingine. Can I get a better amen? Akatoa pete yake, hivyo ni kumaanisha ametoa authority yote, ameweka kwa kidole cha nani? Cha Yusufu. Alafu si hivyo tu, Biblia inasema ya kwamba he dressed him in robes of fine linen and put a gold chain around his neck. Imagine heshima hii. Sema heshima. Sema heshima. There is a day that is set by God for a day of honor. Kuna siku imetengwa na Mungu ya heshima. Hatutaibika milele, hatutasumbuka milele, hatutalia milele. Kuna siku imetengwa na Mungu ya heshima, na ni halisi katika ulimwengu wa kiroho. Haitakaa mbali sana, iko karibu kufika, because the day of honor is coming in Jesus' name. Akamvalisha nguo zilikuwa nzuri sana, fine linen, alafu akamvalisha mkufu wa dhahabu katika shingo yake. Amen. Ako na pete hiyo ni authority, signet ring. Siku moja nitaongea kuhusu hiyo in details. Signet ring iko katika kitabu cha Zekaria. Signet ring, it is power and authority. Can I get a better amen? Akavalishwa pete, akavalishwa nguo za kifalme, alafu akavalishwa chain. Praise the name of the Lord. Ya dhahabu katika shingo. 43, tunapomaliza a few minutes. Let's hear what happened after that. 43. Verse 43, kindly. 43. He had him ride in chariots. Can I hear amen? He had him ride in chariot as his second in command. And people shouted before him, "Make way!" Thus he put him in charge of the whole land of Egypt. I like this. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuvalishwa pete ya dhahabu na mkufu na nguo, Biblia inasema ya kwamba akamwendesha, akawekwa juu ya chariot. Chariot ilikuwa ni horses. Eh? Can I hear amen? Bwana Yesu asifiwe. Akapandishwa kwenye farasi. Bwana asifiwe sana. He had him ride in chariot as his second in command. And people shouted before him. Alipopandishwa juu ya farasi, watu pia wakaanza kupiga kelele na kushout. Amen. Tengeneza njia. Wakati wa heshima ukifika, wakati wa ndoto yako ukifika, wakati wa maono yetu ukifika, hata sile utasema ondokeni, ni watu watatayarisha njia kwa ajili yako. Can I hear amen? Hawa ndio wanashout, make way, tengeneza njia, kwa sababu sasa Wakati wa heshima yake iliyonenwa na Mungu miaka mingi iliyopita imefika. Na sasa ikifika, lazima njia itengenezwe. I declare that God will make a way for us. In the name of Jesus. Tunapomaliza mwezi wa sita, may God command his way to be made for us in the mighty name of Jesus. Amen. The people shouted, make way, tengenezeni njia. That he put him in charge of the whole land of Egypt. Farao akamweka awe mkubwa Misri yote. Bwana Yesu asifiwe. Finally, the vision of Joseph has come to pass. Maono yake imetimia. Hata kama kumekuwa na delay, hata kama kumekuwa na opposition, bado kile Mungu alisema itafika na imefika. Finally, amekuwa prime minister in the land of Egypt. Na sasa hapa ndipo ile ndoto alionyeshwa na Mungu, ndoto mbili zimefuatana. Akaonyeshwa tita lake la ngano limeinuka na hao wengine wameanza kubow, na tena akaona jua, mwezi na nyota 11 zikiinama mbele yake. Sasa wakati ameinuliwa, we know the story. Hapo ndipo sasa kukawa na njaa. Praise the name of the Lord. Kama vile alikuwa amesema na Farao. Farao akaona ndoto ambayo ilimshangaza. Akaona ng'ombe saba ambazo zilikuwa ni konda na akaona ng'ombe saba ambazo zilikuwa nono. Hizi zilikuwa nono zikamezwa na zile zilikuwa nyembamba. Farao akasumbuka. Saa hiyo Joseph ako katika prison. Akasumbuka sana, akasumbuka sana. Kwa sababu wakati Mungu alienda na Yusufu hata gerezani, alianza bado kuweza kutafsiri ndoto. Alikuwa bado nabii huko. Kibali cha Mungu kilikuwa juu yake. Praise the name of the living God. Na akaendelea kumwonyesha kibali. Wakati Yusufu, Farao ameota hiyo ndoto, kukakosa mtu wa kutafsiri hiyo ndoto. Jina la Bwana libarikiwe. And the Bible says kukatafutwa mtu, Yusufu akaonekana. Kwa sababu akiwa gerezani alikuwa ameota, walikuwa wameota ndoto wengine kule, na akaweza kutafsiri na ikaja to materialize. Jina la Bwana libarikiwe. So Yusufu akaitwa, akaulizwa na Farao, ni nini hii, maana ya hii ni nini? Akasema utafsiri unatokana kwa Mungu, ni Mungu anapeana the translations, the interpretation. Na alikuwa Roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Akamwambia hiyo ndoto ya ng'ombe saba, na ng'ombe saba nane nono na ng'ombe saba ambazo ni konda. Hizi zilikuwa konda zikameza zile nono. Akamwambia hivi karibuni Bwana anasema kutakuwa na njaa Misri ya miaka 7, na hiyo njaa itakuwa kubwa sana, lakini kabla ya njaa kutakuwa na miaka 7 ya shibe, na kutakuwa na chakula mingi sana katika nchi nzima ya Misri, chakula ambayo ni mavuno ambayo haijaionekana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini baada ya hiyo si miaka 7 ya shibe na chakula mingi, kutakuwa na miaka ingine 7 ambayo itakuwa sifia na famine itakuwa so big and so challenging. Sasa baada ya hiyo kuinterpret, akamwambia Farao, mimi naona kama vile Mungu ananionyesha hizi miaka 7 za shibe na kutakuwa na chakula mingi, tafadhali tafuta mtu we Farao ambaye ataweza kuangalia ili wakati huu wa chakula mingi na wakati wa shibe kuwe na mtu ataweka kwa store chakula, kwa sababu baada ya miaka 7 kutakuwa njaa ya miaka 7 ingine.
Amen.
Hapo Farao ndio akamwambia Yusufu, hakuna mtu mwingine tutatafuta, ni wewe. Sema amen.
Amen.
Sasa unajua wakati njaa shibe iliisha na miaka 7 ikaisha, miaka 7 ya njaa ikaingia katika the whole area, the whole land, Israel mpaka Kanaan kule Yusufu alitoka. Kanaan iko kina baba ya Yusufu. Joseph ako Misri. Njaa imeanza kuinuka, watu wameanza kuumia. Baba yake Yusufu ambaye ni Yakobo akatuma vijana waende Misri wakanunue chakula. Sema amen. Sasa hapo ndio maneno iko, na hiyo tutaiona maybe baadaye, si leo, lakini vizuri ukuwe a good Bible reader. Every morning at least read a chapter. Can I hear amen? Kabla ya kuamka na kwenda shughuli zako, si ukuwe na ushirika mzuri na Mungu, usome at least one or two chapters and then you pray, you go. Amen. Wakati walienda kununua chakula, the story is very long, I cannot summarize it. Wakati walienda kununua chakula, Biblia inasema hapo ndipo unabii ule na ndoto ya Yusufu ilianza kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walijua ya kwamba huyu Yusufu, kwa sababu Yusufu alifanya hawajue vizuri, baadaye kidogo alicheza na psychology yao kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye aliwajua, lakini wale hawakumjua. Bible says wakamuinamia. Finally they bowed to him. Amen. They bowed. Ile ndoto aliyoota akiwa na miaka 17 ikatimia akiwa prime minister katika Misri. Na sio tu hiyo, hii ni ships, ile tita lake la ngano ilionekana imeinuka kuliko haya matita mengine. Na ndugu zake wakamuuliza in chapter 37, wewe unafikiria sisi tutakuinamia? It came to pass in Egypt. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati babake alimrebuke kumwambia, nimeona jua na nimeona mwezi na nyota 11 zikininamia mimi. It came to pass. Finally babake alienda Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wote wakamuinamia, ndugu zake 11 wakamuinamia. Bwana Yesu asifiwe. Baba yake mzazi akamuinamia. Hallelujah. Do you know what? Chochote Mungu amesema kitakuja kutimia. Nimesema chochote Mungu amesema kitakuja. God's vision is never void. What he shows you, he'll bring it to pass. Can I hear amen? Chochote Mungu amekuonyesha si bure, hapana. Chochote Mungu amesema kitakuja kutimia. Ninapofunga, opposition may delay but cannot deny it. Praise the name of the Lord. Opposition can delay the vision, but it cannot stop it. Can I hear amen? Hivyo ni kumaanisha pingamizi na upinzani unaweza pinga sana na uzuie ndoto kutimia, lakini hauwezi simamisha ndoto kutimia. Finally, forgiveness and humility are part of fulfillment. Msamaha na kunyenyekea ni sehemu moja ya kufanya ndoto zetu zifike. Kuna watu labda wamekuumiza na wamesema mambo mengi kukuhusu kwa sababu uko na ndoto na maono. Wewe shikilia ndoto yako, kwa sababu si wewe ulijiambia, ni Mungu alisema. Na kama ni Mungu alisema, itakuja kutimia katika jina la Yesu. Wewe shikilia ndoto yako, hata kama kuna maono inapigwa na nguvu za giza, inapigwa na watu wa kanisa. Hata kanisa kama hii, si watu wote wanashikilia maono ya pastor. Can I hear amen? Wengine ni kupinga, ni kuitishwa pesa tu. Lakini do you know what? Kama ni Mungu amepeana maono, hata kukibaki watu 10 watatimiza kwa jina la Yesu. Siseme amen. Na Mungu anaweza tumia anything or anybody kutimiza maono yake. Hata kama kuna watu wataipinga, I assure you it shall come to pass. Amen. Amen. God's vision is never void. What God says shall come to pass. Na mimi naamini kuna mambo Mungu ameninenea kuhusu huduma hii. Kuna unabii mwingi Bwana amesema kuhusu maisha haya. Personally in my life and in the life of my ministry. Kuna mambo Bwana amesema na I'm pursuing it, I'm pushing it. Na siku moja, not long from now, it shall come to manifest in the name of Jesus. Can we celebrate the Lord in the house? It is the scale comes upon you. Hivyo ndivyo ilivyo na wewe.
Invite enemies, must invite jealous people. Can I hear a better amen? Tusimame katika jina la Yesu. Sijui ni nini umeonyeshwa, sijui ni unabii gani umebeba, kwa sababu mtu yeyote ambaye ameitwa na Mungu lazima akuwe na maono. Becoming a great it is in the house of God. But God has spoken literally to you, akuonyesha ya kwamba chenye amesema atatimisha. Yeye ni mwaminifu. The nature of God, he cannot lie, he cannot fail. Hallelujah. And he cannot do what? Praise the Lord. Can we say again the three natures of God? He cannot change, he cannot lie, and he cannot. Can we say better again the that time? He cannot lie, he cannot change.